Mtazamaji wa KTV TZ Online, KTV tumefika maeneo haya ya Mkoroshoni Chake Chake Pemba kwa ajili ya kuzungumza na ndugu yetu Bwana Seif Salum Saidi ambaye ni miongoni mwa vijana ambao wanaishi katika hali ya ulemavu wa uoni. Lakini kikubwa ni kwamba tumekuja kuzungumza naye tuweze kujua situation ambayo anakutana nayo katika hali hii, lakini pia ilikuwa kuwaje mpaka amefika katika hali kama hii. Na kubwa zaidi ni kwamba jambo la kufurahisha na jambo zuri, Seif ni miongoni mwa vijana ambao wana elimu nzuri sana, wana elimu kubwa licha ya kuwa na changamoto ya uoni. Je, aliwezaje kuwa na elimu kama hii? Huyu ni Bwana Seif ndiye ambaye yuko katika changamoto hii ya ulemavu wa uoni, lakini swala kubwa kama nilivyokuambia kwamba yeye ana elimu tofauti na watu wengine. Watu ambao wako katika hali kama hii wengi wanakuwa wanabweteka, wanakuwa wanakata tamaa, wanashindwa kuendelea na elimu. Lakini pia wengine wamekuwa wakikumbwa na changamoto mbalimbali, kuona ya kwamba katika hali kama hii nawezaje kufanya kitu kama hiki. Lakini yeye elimu yake, ana elimu nzuri na pia ana uwezo wa kutumia vifaa mbalimbali kama vile kompyuta anaweza kutumia, lakini pia anaweza kutumia smartphone au simu janja, ana uwezo wa kutumia. Na anawezaje kufanya vyote hivi? Kwa hiyo huyu ndiye Bwana Seif. Wewe ni kijana ambaye una changamoto mbalimbali. Je, changamoto hii wewe kama Seif ilianzaje? Je, ni changamoto ambayo ulizaliwa nayo au ilikuja baada ya kuzaliwa?
Changamoto hii mimi ilinipata baada ya kuzaliwa, ilikuwa nikiona lakini si mwangaza uliokuwa mkubwa, nikiona kwa mbali. Lakini baada ya hapo nikafanywa operation hospitali ya Mnazi Mmoja, macho yote mawili, nilipokuwa na umri wa miaka 3. Baada ya hapo nika macho yale yakenda yakenda mpaka tukafika kwenye miaka 9. Macho yale yakarudi tena, mwanga yakapotea, ikabidi tena nikafanywa tena operation hospitali ya Msasani. Baada ya hapo, baada ya operation nilikaa kama miezi 3, macho yale yakapoteza nuru kabisa. Baada ya hapo tukenda tena, jitihada za wazazi hazijagonga ukuta, wakaamua kunipeleka tena hospitali, lakini baada ya kufika akaambiwa macho haya hayawezekani tena kuwa, ikabidi tukarudi. Lakini wazazi wangu hawajakaa tu, wakasema basi, wao wakaanza kunipeleka skuli na chuoni, na nikaendelea na wenzangu. Nilisoma skuli ya Michakaini Primary darasa la kwanza mpaka la 7, nikaingia Madungu Sekondari, skuli hizo za kisasa. Baada ya hapo nilipofika form 4 nikaamua kujiunga na diploma kwa ajili ya kufikia yale malengo yangu niliyokusudia. Lakini yote ni support yangu mie pamoja support ya wazazi pamoja na walimu.
Sasa diploma ulienda kuchukua diploma ya nini hapa?
Diploma nilikwenda kuchukua diploma ya social work, na kitu kilichonisukuma kuchukua diploma ya social work kutokana na kuwa watu wengi wenye ulemavu bado wana matatizo mbalimbali, na mimi nikaamua kwenda kuchukua diploma hii kwa sababu kazi ya social work ni ku address problems that appear in the society, yani matatizo ambayo yaliyopo katika ile jamii husika. Sasa mimi nikaamua kuchukua hii kwa ajili nitaweza kuwapa wazazi counseling na pia kuwapa ushauri nasaha ili waweze kuwa karibu na wale watu wenye ulemavu, lakini pia kuwafanyia advocacy watu wenye ulemavu katika taasisi mbalimbali ili nao waweze kuwezeshwa kufikia yale malengo yao waliyokusudia. Kwa sababu kama tulivyosema, mlemavu si mtu ambaye alikuwa hana uwezo. Mlemavu ni mtu mwenye uwezo. Mimi binafsi yangu ingelikuwa ningekaa tu nyumbani, leo hii nisingeweza kutumia laptop, wala nisingeliweza kufikia diploma, wala nisingeliweza kutumia hizo simu kubwa. Lakini kutokana na wazazi wangu kunishauri, wakaniambia hapana, mtu mwenye ulemavu hana maana kama ndo yeye hawezi kufanya kitu. Anza kwenda na wenzako mpaka nawe Mungu atakujalia utafikia utakapofikia.
Mtiririko wako wa upataji wa elimu kuanzia skuli ya msingi, lakini pia mpaka kuja sekondari, Mpaka wanaenda chuo. Hali ya kiuchumi ilikuwaje? Nani alikuwa anakuwezesha? Lakini pia hali yako ilikuwa inakupa changamoto gani katika kupata elimu?
Hali yangu ilikuwa ni changamoto nyingi tu, kwa sababu kama tunavyojua jamii zetu, kama watu wenye ulemavu wanachukulia kama ni mizigo, lakini pia nikaenda nao hivyo hivyo, changamoto nyingi nilipitia, lakini nikasema iko siku changamoto hizi zote zitaondoka. Lakini pia kwa hali ya kiuchumi ya wazazi wangu waliamua, na jambo kilitilia nia na Mwenyezi Mungu hukuwezesha, na tukenda hivyo hivyo mpaka nikafikia nilipofikia.
Hali ya unyanyapaa katika jamii tumeiona kwa watu wengi, wa viungo wa hivi, ipoje katika jamii ambayo imekuzunguka?
Hali ya unyanyapaa katika jamii yangu, siaba namshukuru Mwenyezi Mungu, jamii yangu ilinichukulia kwa sababu niliamua kwenda skuli, niliamua kupelekwa skuli na chuoni. Kwa maana hiyo waliponiona kule skuli ninavyofanya, kidogo ile jamii yangu ikanichukulia kama na mimi ni watu kama watu wengine. Kwa sababu mimi chuoni nimehifadhi juzuu 15, lakini pia naweza kutumia misahafu iliyopo sasa hivi, misahafu ya Braille ambayo naweza kuzisoma juzuu 30 zozote, popote utakaponifungulia mimi naweza kusoma. Kwa maana hiyo jamii ilinichukulia tena hapo ni mtu kama wengine.
Matumizi ya kompyuta mpakato, naona hapa uko na laptop ambayo huwa unaitumia mara kwa mara.
Ndio.
Hebu niambie, unawezaje kuitumia kompyuta mpakato ipasavyo hali ya kuwa hauoni, lakini pia hizi batani zake haziko katika muundo wa nukta nundu, yani ni batani za kawaida ambazo unatumia watu ambao wanaona wanatumia hivyo, lakini wewe unatumia hali ya kuwa hauoni na hamna hapa mfumo wa nukta nundu.
Haya, kompyuta kama kompyuta, la kwanza mtu asiyeona, ina maana ukifanya jambo itabidi kwa mtu yoyote ni lazima ajikubalishe kutokana na lile jambo, na ikisha ndo ataweza. Mimi hizo zote batani unazoziona nimezihifadhi kwenye kichwa. Kwa maana hiyo hapo kwa kutumia hiyo mikono, lakini pia F ina kichoro chake
R Y A J space W A T Y backspace Y U U space W E N Y E W I space U L E M A V U.
tayari. Na hayo ndo tunawashukuria maendeleo yaliyofanywa na awamu ya 7 ya Dr. Ali Mohamed Shein. Tunaiomba awamu ya 8 itakayokuja iweze kuendeleza na kuyazidisha zaidi ili tupate kufikia malengo tuliyokusudia. Ndio baada ya kuweka mikono hapo nikaanza kutembea kwenye keyboard yote ninapopataka. Namba nazijua ziko wapi kwa kutumia hivyo vichoro vichopo katika F na
Hizi alama hizi unamaanisha?
hizo alama hizo zilizopo hapo. Lakini pia kompyuta ina programu ya NVDA. Kwa maana hiyo baada ya kuangalia kwa mimi nasikia. Kwa maana hiyo hapo utakachokifungua kitakutajia kama Microsoft Word. Kwa hiyo utajua kama uko kwenye Microsoft Word utafungua unachokiandika herufi moja baada ya nyingine ya kutajia. Lakini ukiteremsha down arrow itakutajia mstari mzima ulichokiandika. Ukitaka isome yote utatumia Control A kwa ajili ya kusoma peji nzima, mwanzo wa peji mpaka mwisho
Kwa hiyo hapa una uwezo wa kufungua Microsoft Word na ukaandika kile ambacho unakitaka kwa ufasaha kabisa.
kwa ufasaha kabisa. Lakini pia ndani ya kompyuta natumia mitandao ya kijamii, lakini pia katika hiyo simu kubwa natumia Facebook, WhatsApp, Instagram, zote hizo niko.
Naam, kwa hiyo
Kama mfano kwenye simu kubwa hii
Swipe to unlock. Updated. Inbox. Alhinawi 02. Missed call from Idaya W. Touch with home. Gmail. Gmail.
Compose. Compose button. Compose button. Connect to the in touch with home.
Hapo email sijawasha data bado, lakini pia naweza kwenda
Phone. 1.
kwenye
Logs. Idaya W.
kama mfano kama hiyo, nafungua
Received voice. Call details.
nikitaka kupiga.
Today, 9. Call button. Tab. And 3 195 961.
Kiufupi ndo kama hivyo, tunaweza kutumia simu kubwa, lakini pia tunaweza kutumia na kompyuta.
1315.
Kwa maana hiyo ndio naweza kutumia kama hivyo, lakini pia kwenye kompyuta natumia email, namtumia mtu, nasoma, lakini pia natumia Microsoft Word kuandika, kupiga mistari, kufanya tunachokitaka.
Imekuchukua muda gani kuweza kukariri lakini pia kutumia vifaa hivi vya kisasa kabisa?
Kwa sababu kompyuta mimi nimesoma Introduction to Computer, nimesoma Microsoft Word, nimesoma ku create email na pia kuitumia, lakini pia nimesoma mambo ya internet na yote nimesoma kwa muda wa miezi 9. Na nilipokwenda chuo nikasoma na nimepata A ya IT.
Kompyuta hii ni umenunua kwa pesa zako kutoka mfukoni pamoja na simu au ni wahisani ambao wamejitokeza?
Kompyuta hii ni Inclusive Education ndo aliotupa hizi kompyuta baada ya kuona kuna uhitaji wa watu wenye ulemavu kuwa na kompyuta, lakini kwa hapa nimepata mie na mwenzangu mmoja aitwa Umul Kulthum Saleh Saidi. Ndivyo
Elimu yako ya diploma, nilisikia hapa kulikuwa kidogo na changamoto. Nani ambaye alikuwezesha pia katika kuhakikisha kwamba elimu yako inaendelea bila ya kusuasua?
walioniwezesha ni watu wa idara ya watu wenye ulemavu ndio walioniwezesha baada ya miaka miwili, kwa sababu sisi tulisoma miaka miwili kabla ya hapo, lakini tukaambiwa kwa sababu ilikuwa mwanzo diploma social work ni miaka miwili. Kwa maana hiyo wazazi wangu wakajipanga kwa ajili ya kunisomesha miaka miwili, lakini katikati ya miaka miwili, mwaka wa mwisho ule wa pili, tukaambiwa kwa watu wanaotokea form 4 wao itabidi wasome miaka 3. Ikabidi baada ya pale ikawa sina pengine pa kuendelea, ikabidi niende kwa watu, kwa maafisa ya idara ya watu wenye ulemavu kwa ajili ya kunipa usaidizi, na wakanipatia msaada na nikatufikia malengo yangu niliyokusudia.
Sasa turudi kwa watu ambao wanahitaji kukusaidia sasa hivi. Naamini ya kwamba changamoto hazijaisha na haziwezi kuisha kwa binadamu yeyote yule. Wewe una changamoto zako mbalimbali na ungependa ya kwamba wahisani mbali na idara ya watu wenye ulemavu ambao wanaendelea kusaidia wajitokeze wahisani wengine kwa ajili ya kuweza kukupatia misaada mbalimbali ambayo inaweza kukusaidia wewe kujikimu kimaisha pamoja na wazee hapa.
Ndivyo, ikiwa wapo wahisani naomba waje ili tufikie yale malengo. Lakini pia unajua, kwa upande wetu huu wa Pemba, watu wengi wenye ulemavu hususan wasioona hawawezi kutumia vifaa kama hivi, kwa sababu kutumia kompyuta utapata habari unazozitaka za kisiasa, kijamii, lakini kiuchumi, na pia kwa kupitia habari hizo unaweza ukajifunza vitu. Sasa mimi kama mimi nikiwezeshwa, nitatamani niwasaidie wenzangu watu wenye ulemavu, na mimi niwape elimu ya kutumia hiyo kompyuta, na pia niwape elimu ya kutumia simu kubwa, ili nao waweze kutumia kwa ajili ya kupata habari mbalimbali zinazohusiana na kijamii, kisiasa, kiuchumi.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukawafundisha watu vifaa hivi.
Ndivyo sasa hivi nina uwezo wa kuwafahamisha watu vifaa hivyo namna ya kuvitumia. Haya, nizungumze mapendekezo yangu ama ushauri wangu kwa watu, kwa maafisa wa idara ya watu wenye ulemavu, kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwasaidia watu wenye ulemavu kama ilivyo ada, lakini pia kwa wale watakaomaliza elimu zao wasichoke kuwaunganisha sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata ajira, kwa sababu lengo la kusoma Ni kusaidia jamii, lakini pia mtu naye apate kipato cha kumwezesha. Lakini pia pongezi kubwa nitoe kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwa nao bega kwa bega watu wenye ulemavu kwa ajili ya kuhakikisha anapata elimu sawa kama na wanafunzi wengine walioko katika normal condition.
Naam. Shukrani sana.
Lakini pia wito kwa jamii kuacha kuwanyanyapaa watu wenye ulemavu na pia kuwapa misaada, lakini pia kuwapa kutoa kuwa bega kwa bega nao na pia kuwapa msaada ili kufikia yale malengo yao waliokusudia. Kuwapa msaada haina maana kuwapa kibolo cha mchele ende akale, siku ya pili atarudi tena aje akuombe. Lakini muanzishie biashara ambayo itamfanya yeye asiweze kurudi tena kwako.
Huyo ni Bwana Seif Salum Saidi, ni kijana ambaye anaishi katika maeneo haya ya Mkoroshoni Chake Chake katika kisiwa hiki cha Pemba, mkoa huu wa Kusini Pemba. Lakini tumejionea mengi na anafanya vitu ambavyo watu wa kawaida wengi wanashindwa kuvifanya kwa kutumia kompyuta, lakini pia anatumia simu janja kwa maana ya smartphone, na ana uwezo wa kielimu pia, ana diploma yake ambayo hivi sasa huenda ikamsaidia endapo serikali itaweka mikakati mizuri kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Watu wengi wamekuwa wakipata changamoto mbalimbali hasa wenye ulemavu kwa kukosa support serikalini, lakini pia masuala ya ajira. Lakini yeye amezungumza hapa ya kwamba idara ya watu wenye ulemavu kupitia ofisi ya makamu wa pili wa rais wamekuwa wakiwasaidia watu hawa aidha kwa mikopo, lakini pia kwa misaada. Yeye si mkopo, ni msaada ambao amepatiwa pesa kwa ajili ya kujiendeleza kielimu na idara hii ya watu wenye ulemavu hapa Zanzibar. Sisi kama KTV tulikuja kukuonesha maisha halisi ya Seif Salum Saidi ambaye anaishi katika maeneo haya ya Mkoroshoni. Amezungumza anahitaji msaada. Msaada wenyewe ni mambo mbalimbali. Kama una uwezo wa kidogo, una uwezo, unaweza kuja kumtazama Bwana Seif ili kuweza kumsaidia kile ambacho umejaliwa. Idara ya watu wenye ulemavu imemsaidia pesa kwa ajili ya elimu, imemsaidia katika swala la elimu ili kuhakikisha kwamba anakwenda au anaondoa zile changamoto za baadaye, maana maisha ya baadaye ni magumu bila kuwa na elimu. Mimi ni Sauti Byego, nilikuwa naye Mwarabu Mmadi katika kisiwa hiki cha Pemba. Tutakuletea haya na mengine mengi ambayo yanapatikana katika kisiwa hiki. Alamsik.